Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK likishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha shughuli ya kuwapa mafunzo wanahabari kuhusu jinsi ya kujilinda na kutoa huduma za kwanza wanapotekeleza kazi yao katika maeneo hatari mbali na maeneo yenye majanga. Akizungumza wakati wa warsha hiyo mjini Busia, msimamizi kutoka Baraza la Vyombo vya Habari eneo la Magharibi Evans Teddy alisema kuwa lengo la hamasisho hiyo ni kuhakikisha kuwa ina ufahamu kuhusu jinsi ya kujihudumia na kuwahudumia wengine.
Anything, including even your belt of tie. Ile ina hold position.
Mguu ikivunjika kwa tai.
Ambaye anajua jinsi vile anaelewa. Turn just like that. Turn, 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 turn.
Sisi kama kaunti ya Busia tumekuwa sana sana na lot of disasters na ndio maana tukatafuta washirika ambao wanaweza kutusupport ili tuweze kufikia watu wengi na tuwa train. Sisi kama Red Cross hatukukuwa na ile capacity yetu kama Red Cross peke yetu, na ndio maana tukatafuta Kenya Media Council of Kenya ili watupatie hiyo capacity, na sisi tumeenda katika mashinani na leo pia hapa tuko hapa na tuna train wanahabari.
Wao huwa wanakuwa watu wa kwanza kufika katika maeneo fulani ambapo kuna hatari au kumefanyika accident yoyote. Kwa hivyo akifika kama mtu wa kwanza, ni vipi anaweza chukua story nini imefanyika, lakini pia aweze kusaidia yule mtu ambaye ameathirika.
Kama waandishi wa habari kunazo riski mingi sana ambazo tunapitia, na mara mingi tunajikuta katika maeneo ambayo visa vinatendeka watu wa kwanza. Wakati huo kunazo hatari ambazo zinatungoja. Saa zingine unakuta kwamba kuna mtu ambaye tayari ameathirika, ameumia, labda anavuja damu, na unakuta kwamba kama mwandishi wa habari unafahamu tu kushika kamera au kuripoti na hauna ujuzi wa kufanya ile inaitwa first aid.